Yanayosababisha nini? Eh? Eh. Nikazungumza wa kwanza ni Mungu. Na Yesu anasema njoni kwangu, nitawapumzisha, mtapata nini? Raha. Nikajaribu kukemea sana tabia za mtu kuwa na pesa alafu akaona kama hastahili kusali. Nikasemea wako wengi waliopata pesa lakini wanatutafuta wanalia, pamechemka na hela nazo, lakini mashida ina yaani hapakaliki. Sasa hela sio jibu. Yuko mtu mmoja anaitwa jibu la maisha yetu, nani?
Yesu.
Ukiwa naye sasa ukajumulisha na hela, mambo yanakuwa super. Tunaelewana? Mambo yanakaaje? Yanakaa safi, yaani unakuwa kama ni mama kweli. Hii. Unajua, ukikuta mtu ana Yesu halafu ana hela, hata kama hajara vizuri, unashangaa na nenepa tu, raha tu, maana hawa mloki vichomi vya mahembe haviji. Eh. Akiomba anaunguza kazi ya mashetani, anabaki huru, yuko safi tu, mama wa watu. Unakulaga nini? Mimi si chochote, lakini shida inayosumbua, ana Yesu, ana pesa. Ndio maana nikajaribu kuzungumza.